Marekani imekaribisha makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda wa siku 15 zaidi kama njia mojawapo ya kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia wahanga wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilizungumza na Kizerbo Kasereka ambaye ni mbunge mstaafu kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutaka kufahamu kutoka kwake yeye kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mwanasiasa, amepokeaje taarifa hizo. Alianza kwa kunijibu.
Taarifa hizi tumezipokea vizuri, lakini tungeipokea vizuri zaidi kama Marekani ingeweza kusikiza na kukataza waasi waache kufanya mambo mabaya ndani ya nchi, ingekuwa vizuri zaidi. Sababu kusitisha mapigano kwa muda wa siku 15 ndio, alafu wataruhusu tena wapiganaji waendelee kupigana nyuma ya siku hizo, ni swali ambayo tunajiswali, lakini cha muhimu ni kusikiza mapigano na kusikiza vita, sababu wanaweza kusikilika, hivyo waweze kusikilika vizuri, wakataze wale maasi, waache kuua watu, waache vita, na hapo wakongomani waishi na amani.
Unadhani Marekani ikiamua vita vinaweza vikamalizika huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Marekani ikiamua vita vinaweza kumalizika, kwa sababu huenda tunafikiria kwamba Marekani iko nyuma ya mambo haya, ndiyo maana vita havimaliziki, kwa sababu Marekani ni moja ya vikosi vikubwa ndani ya nchi au ndani ya ulimwengu. Ulimwengu ni Marekani inaiongoza. Hivi Marekani ikiingia ndani na ikijiingiza kwa ndani kabisa, vita inaweza kumalizika ndani ya Kongo.
Marekani pamoja na mataifa mengine yenye nguvu yameonekana kukaa kimya kabisa katika yale ambayo yanaendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukimya wao unamaanisha nini?
Ukimya wao inamaanisha kwamba wanakuwa na faida ndani ya mambo ambayo yanapitika nchini Kongo, sababu huenda kupitia vita hivi wanabeba mali mingi za Kongo, na ndio maana tulisema wao wakiamua vita vitakomeshwa, lakini kwa sababu bado hawajaamua, ndio maana vita vinaendelea.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataza vikosi vyake kuweza kushambulia waasi wa M23. Kwa mujibu wao wanasema kwamba ni hali tu ya kuweza kutekeleza yale makubaliano ya kusitisha vita. Unaona mfumo huu ambao serikali ya Kongo inayotumia ni sawa?
Mfumo huu ni sawa, lakini serikali ya Kongo haingeachia hapo tu, ingeweza kusikiza na kuomba Marekani na wale wote ambao wanakataa kufuatilia kusema sisi tumekubali kuweza kukataa au kukataza vikosi vyetu tuweze kupigana, lakini muwakomeshe na muambie wale ambao mnakuwa na mamlaka juu yao mnawakataza wasiweze kupigana muda wa siku 15, muambie warudi maeneo ya kwao na waache vita, kwa sababu sisi tuna haja ya amani. Na kama hawatakubali, alafu wakongomani au government yetu inaweza kutafuta nguvu zaidi na kuweza sasa kupigana, kwa sababu leo hii mapigano inawezekana wakati waasi wanasaidiwa na wale wa Amerika na wengine ambao hawana cha kusema au wanashindwa kuwaambia waache vita. Ndio maana serikali yetu labda nayo inakubali kusema tuache hivi, lakini ingefanya zaidi sana na kutumikisha diplomasia ili kuambia Amerika iweze kuwakataza wale ambao wanakuwa na nguvu ya kuweza kuwakataza na wengine, ili mambo haya yote kukomeshwa kabisa, kwa sababu wakongomani wamechoka na vita, wamechoka na kuuawa, na tunachokitaka ni amani kama ninavyozoea kusema.
Lakini Marekani haijakataza vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kujipigania, mheshimiwa.
Haijakataza, lakini wakati wanatia ambao wanaita treve ya siku 15 pande hii na nyingine, huenda wakongomani huweza kuheshimia mikataba, lakini namna ninavyosema ni kuweza kuwaomba wakati wanakuwa na nguvu ya kuweza kukataza waasi wasiweze kupigana au waheshimie hiyo treve ya siku 15, huenda wana nguvu na wanaweza kuwakataza waache vita, watawasikia.
Rais Felix Tshisekedi alichagua sana kutumia diplomasia badala ya mtuto wa bunduki. Unadhani kwa mtazamo wako diplomasia imezaa matunda?
Diplomasia bado haitazaa matunda. Huenda wakongomani walifikiri kwamba safari ambazo alizipitisha zilikuwa nyingi na hazikuweza kuzaa matunda yoyote. Angeweza kutumia mbinu zingine au diplomasia nyingine na kuona je, diplomasia anazozifanya ziweze kuzaa matunda, husu sana ya kuhusu usalama. Kama diplomasia itaweza kupitisha mapigano yasiweze kuweko na tuweze kupata amani, itakuwa ni diplomasia nzuri ambayo itakuwa imezaa matunda. Lakini diplomasia ambayo sio ya kuletea wakongomani amani, sio diplomasia ambayo sisi wakongomani tunaihitaji.
Na je, kuna haja ya rais kuendelea na diplomasia badala ya kutumia njia mbadala?
Diplomasia ndiyo haikatazwe, lakini kama nimevyosema ni diplomasia ambayo tunataka iweze kuzaa matunda mazuri, sio diplomasia tu ya kuenda kama mtu anafanya safari za ziara na hakuna matunda yoyote ambayo wakazi au wakongomani wataweza kufaidika ndani, husu sana kuhusu usalama wa kwao.
Lakini taarifa hizi za kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa siku 15 zinakuja huku kukiwa na ripoti kana kwamba kuna waendesha pikipiki watano ambao walichinjwa huko Kivu Kaskazini. Wewe unasemaje kwa hili?
Sio waendesha pikipiki watano tu, lakini idadi yao imefika 11 maeneo ambayo yanaitwa Mamove, ambao magaidi wa ADF wameweza tena kuchinja watu, jambo ambalo tunaendelea kukanisha na kuhakikisha na kuweza kusema mambo haya lazima angesitishwa, ijapo maasi wa AD, wa UPDF na FARDC wanakuwa maeneo menyewe, wameondoka huko wameenda ngambo za Mangurujipa. Na ni maswali ambayo wakongomani wengi wanajiuliza, je, jeshi ambalo linaita UPDF linasaidia jeshi letu la FARDC maeneo ya Kivu Kaskazini au maeneo ya Beni, lakini huenda inasaidiwa tena M23 maeneo ya Rutshuru. Hapo kunakuwa nukta ya kujiuliza na watu huenda kukosa kitakachotokea ni kipi, kwa sababu huenda wanaweza kugeuza mtutu na kuweza kuwasaidia tena M23 ili waweze kukamata maeneo, na hapo wanakuwa Butembo na Beni. Ni woga wetu, hatujui kipi kitatokea.
Neno la mwisho kwa serikali, wewe kama mbunge mstaafu unaiambia serikali ya DR Congo kitu gani?
Serikali ya DRC kuiambia ni kwamba wangejua kama ni nchi kubwa ambayo inaweza kujitawala yenyewe na inaweza kuwa na vifaa vyote na kujipigania yenyewe, isiweze kuwa na tegemeo ya kuita vikosi vingine. Ni lazima kuweza kuunda jeshi kubwa lenye nguvu ambalo linaweza kujipigania lenyewe, ili wale magaidi au maadui ambao wanatafuta kuweza kufika waweze kusakwa, kama vile ilikuwa muda wa hayati Mobutu Sese Seko. Nchi zingine zote zilikuwa zikiogopa Zaire kwa muda ule, hata Rwanda hata Uganda haikuweza hata kutia mguu wake hapa, kwa sababu walijua kama wana jeshi kubwa na jeshi ambalo linaweza kuwapiga. Sasa kwa leo ni shida ambayo tunakuwa nayo, lazima government ya nchi yetu iweze kukamata mipangilio na kuona namna gani kurejesha hiyo uzuri wa jeshi ambayo tulikuwa nayo muda ule, na hapo wengine wataweza kutuheshimia. Lazima heshima irudi kwa jeshi letu na kwa nchi yetu.